Hal yastawi.
Tayari? Haya, nani atatusaidia na vitendo vya Rasuli vinavyoonyesha wazi fadhila ya elimu?
Vitendo vya Rasuli au dalili?
Na?
Vitendo vya Rasuli au dalili?
Si ndio dalili yenyewe?
Ile hadithi ambayo inasema mpaka hutu fil bahri.
Tumeelewana ile tuliyoisoma. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba viumbe wote wanamuombea nani? Alim.
Elimu.
Tumeelewana? Wanamuombea dua. Hata alhut fil bahari. Tukasema kwa nini huti fil bahari naye anaomba dua?
Kwa sababu wasomi wakiwa wengi ufisadi utapunguka baharini.
Na?
Wasomi wakiwa wengi, yani wasomi wakiwepo, sio wakiwa wengi, yani mtu akisoma hata ule ufisadi wa kule baharini utapunguka.
Tupe kivipi ili mtu aelewe? Sababu kuna ufisadi mwingi unafanyika baharini, akiunganisha na dua ya huti mtu hawezi akaelewa. Ndio kwamba hapa tunaandaa maduati, tunaandaa wasimamizi wa watu. Ndio maana nahoji sana, na ndio maana nikakuelezeni kwamba haingii tena mtu humu ila ana cheti cha thanawi. Tunazo programu hizi tatu haraka haraka. Tuna programu ya watu ambao wana vyeti vya thanawi, ndio hii yenu Daurati. Tuna programu ya mawaidha, tumeelewana? Ni jumla jamala. Watu wa mawaidha ni nyie, watu wa mawaidha ni mimi, tumeelewana? Lakini itakuwa sana nyie. Na tuna program ya kuwapeleka watu kwenye elimu, yani tutaanza mutawasit. Tumeelewana jamani? Hizi ni program tatu tofauti. Kwa hiyo hii haingii mtu ila ana cheti cha thanawi. Na ile ya mutawasit haingii mtu mpaka awe na cheti cha ibtidaia. Hana cheti cha ibtidaia, tunampeleka pahala maalumu apikwe ili tumpatie cheti cha nini? Cha ibtidaia ili aingie wapi? Kwenye mutawasit. Tunaelewana jamani? Hivyo ndio tutakufanya. Hatuchukua watu hivi hivi, tutakuwa hatufanyi lolote. Si mnaona matokeo yake jamani? Aha, nani atatueleza? Kuna fasadi nyingi leo sasa hivi. Fasadi inahamishwa ardhini inapelekwa wapi?
Baharini.
Baharini. Hata mkienda Foro hapa sasa hivi mtakuta pale Foro pana boti imejengewa juu, jumba juu. Unaelewa? Watu wanakodi hiyo boti. Tuko pamoja. Ardhini hakukuwa tosha. Mahoteli yote yaliyoko huko, tumeelewana? Wanaenda kukodi hiyo boti. Wameiwekea nani makuti pale? Umewahi kuiona
Kwa hiyo huti mwalimu kaomba dua kwa sababu watakuwa hawavuliwi hata samaki wachanga fisadi hiyo.
Hilo ndio tulilozungumza kwamba watakuwa wavuliwi wachanga, moja, pili.
Wachanga.
Pia hawatotungiwa majumba yao, matumbawe hayatotungiwa, atakata kuchangiana kuishi kule.
Lakini hapo hapo ni kwamba yule asiyekuwa na haja, tumeelewana, hatakwenda kavua kamwacha akaoza badala ya kufanya ya kumla, tumeelewana.
Kutumia.
Na ndio maana wachanga wale wasivuliwe, wavuliwe ili tuwafanye nini wakati hatutowala?
Wasivuliwe.
Tumeelewana jamani? Yaani kuna njia ya kudili na hawa watu wa sasa hivi waliomezwa na kugubikwa na fikra za kimagharibi. Si hizi kanuni za kwamba wasivuliwe watoto wadogo, nani samaki wadogo. Tumeelewana? Unaona, unakuja na hii hadithi. Unaeleza haya mambo yapo tokea wapi? Enzi za mtume wetu.
Za Rasuli
Sisi ndio tumefanya.
tumegundua
Tumeacha. Kwa hiyo Rasuli yeye ndio kagundua haya, tumeelewana? Tuna waiga watu tuwa pamoja na hali ya kuwa sisi ndio wagunduzi wakuu. Lao tutafanyia kazi haya tulionayo sisi, wale watatufanya, watatuiga sisi. Yaani kila wanalolifanya ukikaa vizuri utapata dalili. Ehe. Hiyo ni fadhila ya elimu, kwamba huyu atasoma akaelimisha watu kwamba mtu asivue ila kwa haja. Tumeelewana jamani? Na nyingine kuu, hii ndio kubwa ambayo kwamba utaiona kweli ni kubwa sana.
Man salaka tariqa.
Na
Man salaka tariqa.
hiyo ni changa, ni katika zile dalili, lakini ni changa. Badri kulitokeza nini? Badri kulitokeza nini? Ma sira. Badri kulitokeza nini?
Vita.
Lakini kulitokeza nini? Jambo lenye mnasaba na tunazungumza. Mateka wale, tumeelewana? Rasuli akasema wasomeshe watu, kila mmoja anapewa nini? Idadi ya watu, ndio fidia. Tumeelewana? Na hali ya kuwa hawa, hii ni kubwa kivipi? Sababu hawa si wamekuja kuua watu na wataondoka na ile ile itikadi yao iliyowaleta. Tumeelewana? Wakisomesha si wataondoka? Ina maana wanaenda kutengeneza tena jengine jeshi upya, wanakuja na kasi mpya, ari mpya. Tumeelewana? Kiasi ambacho kwamba wameshagundua wapi walikofeli, wanaenda kupatengeneza ili waje wapate nini? Ushindi. Lakini pamoja na hayo Rasuli akasema nini? Somesha, ondoka huu ulipo. Tumeelewana jamani? Umuhimu wa nini? Wa elimu. Si tatizo hata kama mtaenda kutengeneza jeshi jengine kubwa kuliko mlilokuja nalo, lakini mmeshatuelimishia watu wangapi? Wawili watatu. Hii ndio kubwa kuliko zote. Sababu hii inahatarisha nchi. Hii inahatarisha mtume mwenyewe. Tumeelewana? Tayari Waislamu wana nchi yao hapa Maka, hapa Madina. Watu wanakuja kupiga vita nchi. Rasuli anasema wasomeshe waondoke. Ina maana sio tatizo hata kama wataenda kutengeneza jeshi jingine upya, lakini wametufanya nini? Wametuelimishia watu. Hii ndio kubwa kuliko zote. Na kuomba kila unavyoona kwamba hii ni kubwa kuliko zote katika kila unachokibainisha, tumeelewana? Uwe na ujanja wa kubainishia watu waone kweli ukubwa wenyewe. Sasa naomba tu mnieleze baina ya man salaka tariqan na ile Yahud na nyingine zote, la yastawi ladhina, na hii ukubwa hamuone?
Tunaona
Ukubwa wenyewe ni kwamba watu hawaogopi kwamba hawa wanaenda kutengeneza nini? Jeshi jingine, waje wafanye nini? Waje wahujumu tena. Na hawatakubali waje kama walivyokuja mwanzo, wanaenda kuchukua tekniki nyingine, strategia mpya. Si tunajua maana strategia? Biusulia, bifakia. Strategia unaijua, ulikuwa huko. Hujui. Bi Amina, mpe lecture. Mpe mwadhara. Na si tufaidi. Alikuwa hayupo. Bi Amina, strategia unaijua? Au ulikuwa upo na wewe? Ulikuweko?
nilikuwepo.
Ulikimbia tu siku za mwishoni. Najua huzuri zenu, si ulikimbia siku za mwishoni karibu wiki.
Ukadai mwajiri. Strategia Bi Fakiha ni malengo ya muda mrefu. Hata wewe kama utalala njaa, malengo ya muda mrefu, hata kama itatokeza leo upate tabu. Kulala njaa si ni tabu? Ukakubali ulale njaa, lakini baada ya miaka 5 makuti haya yote tumefanya, tumeyaondoa, tunaweka nini? Bati. Si yanafanyika au vipi? Watu wanajihini, wanaogopa masika. Tukubali tulale njaa na masika yatupate ya miaka kadhaa, lakini baada ya mwaka fulani tuwe tupo kwenye nini? Kwenye bati tunawezeka. Hiyo ndio strategia ya Bi Fakiha. Tumeelewana jamani?
Naam.
Haya. Andika sasa kwamba maulama pamoja na
Ustadh kidogo ustadh. Hiyo kuhusu vita vya Badri na hivyo ulivyoelezea. Kwa mfano umesema tuseme kama hiyo mansalaka tarika. Neno kubwa kwa sababu kama njia ya peponi usharahisisha, huna shida ya kitu chingine.
Ni sahihi, lakini hii ni kubwa kivipi? Sababu hawa wanakuja kuzima hiyo njia. Tumeelewana jamani? Hawa wanakuja kuizima au kuziba watu wasiende wapi? Sababu wanakuja kumuua nani? Rasuli. Umenipata ma? Ndio maana ikawa kubwa kuliko zote. Tupo pamoja jamani? Wao walisema ni fitna, jamaa kaja na fitna, tunaenda kukata nini? Mzizi wa fitna. Ndio maana ikawa kubwa. Sijui kama mmekubaliana na mimi, kama mtu hajakubaliana na mimi tupo kwenye munakasha jamani. Hakuna mwalimu hapa. Hakuna mwalimu, sote walimu, tupo kwenye munakasha. Tukinaishane tu, tukinaishane. Juzi hapa si mmenikinaisha kwamba tufanye nani irabu ya yale tulio nani tuliyafeli. Tumeelewana? Baada ya wiki ngapi? Wiki 2. Tayari? Kwa hiyo tuandike hivi kwamba dalili nyingi sana zinakuja wazi kubainisha ubora wa elimu bila kuashiria ni elimu ipi iliyo bora kuliko zote na iliyosifiwa. Na vitabu vingi vilivyotangulia vimeondoka kwa miondoko hiyo, isipokuwa maulama wanaitwa muhakikini, ulama muhakikini, baada ya matabe tabe ndio waliokaa wakabainisha haja ya watu kusoma elimu zote, maana zinahitajika ndani ya jamii.
Ingawa kwa
Ingawa
wazi elimu iliyosifiwa kuliko zote ni moja, nayo ni elimu shar'i. Ingawa kwa wazi elimu iliyosifiwa ni moja, nayo ni elimu shar'i. Na swala hili wamelishikia bango kwa dalili zilizo wazi kabisa. Nani atatupa dalili yao?
walioshikia bango kwa
Kwa dalili zilizo wazi. Nani atatupatia dalili?
Fa'lam annahu la ilaha illa
Hiyo ni dalili ipo wazi kabisa. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Umeelewana? Hii ni dalili ipo wazi. Mwenyezi Mungu alichosema watu watambue wakisome ni nini? Ni hiyo la ilaha illa Allah, alafu mtu atubie. Na hali ya kuwa kulikuweko elimu nyingine zilikuweko, kulikuweko elimu ya kilimo. Tunaelewana jamani? Si walikuwa na nani mitende? Na elimu nyingine, elimu za utabibu zilikuweko enzi za kabla hata ya Rasuli kuja, kulikuwa elimu ya tibu, lakini Allah hakuiashiria. Na dalili nyingine, jamani, ad-dunya mal'unatun wa ma fiha. Nani ataimalizia japo kwa Kiswahili?
Dunia imelaaniwa na vile imelaaniwa vyote vilivyomo ndani ya dunia isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu na wanaadamu.
Hakuna shahidi. Umetaja kipande mama, hujaimalizia yote. Wal alim wal muta'allim. Aweza mtu akakuambia kwamba hii alimu wal mutaalim imekuja neama. Tunaelewana? Utamueleza karina. Karina ni kwamba dunia imelaaniwa. Elimu nyingine zote zitatufundisha nini? Dunia. Na dunia yenyewe ndio tukaambiwa kwamba pamoja na kwamba twaisoma dunia imefanya nini?
Kula
Imeshalaaniwa. Wal alimu wal mutaalim illa dhikrullah. Mwenyezi Mungu ameshasema isipokuwa dhikri ya Allah. Kumbe alimu mwenye kusomesha nini? Dhikri ya Allah. Kumbe almutaalimu mwenye kusoma nini?
dhikri ya Allah.
Dhikri ya Allah. Hizo ndio karina mbili ambazo zinaonyesha kwamba hii siyo amma. Tupo pamoja? Aya nyingine, innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hii aya inaonyesha wazi kwamba elimu Iliyosifiwa ni ipi jamani?
Kumjua Allah.
Ehe. Itayompelekea mtu amjue nani? Allah. Tupo pamoja jamani? Elimu ni nyingi. Nani aya nani adila ni nyingi. Ukija na ile uliokuja nayo mama, hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, si ndio ulikuja nayo? Unatanguliza vitu vingine mwanzo. Kuna aya hii inasema amman huwa qanitu ana al-layli sajidu wa qa'iman. Umekumbuka ile aya? Kwa hiyo ndio unaiunganisha hapo na hiyo inama hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Hii elimu iliyokusudiwa hapa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna ni ile inayomfanya huyo afanye nini? Anyanyuke usiku na afanye nini? Tumeelewana jamani? Tofauti na zile elimu nyingine ambazo hazitupeleki huko. Kwa hiyo wanachuoni wamesema wazi kwamba elimu iliyosifiwa, tumeelewana, ni ipi?
Kumjua Allah.
Ni ya kumjua Allah, lakini hawajatukataza kusoma elimu nyingine.
Nyingine.
Tumeelewana jamani? Elimu nyingine nazo tutafanya, tutazisoma, maana tunazihitaji.
Mtumia
Kwa ajili gani? Kwa hoja gani? Njoo na aya au hadithi.
antum a'lam bidunya adra bidunya.
Antum adra biduniyakum. Tunaelewana jamani? Antum adra biduniyakum. Asante sana. Andika hivi kwamba sasa elimu hata kama itakuwa ya dini, elimu hata kama itakuwa ya dini isiyompelekea mtu kuwa mcha Mungu, pia ni elimu ambayo ni iliyokuwa haikusifiwa.
Rejea tena ustazi.
Elimu hata kama ni ya dini ikimpelekea huyo aliyeisoma na
Isiyompelekea mtu kuwa mcha Mungu.
isiyompelekea
Mtu kuwa mcha Mungu
mtu kuwa mcha Mungu,
pia itakuwa sio iliyosifiwa,
pia nayo haiitwi elimu iliyofanya iliyosifiwa, kwa sababu hakufaidika nayo.
iliyosifiwa.
Mfano mwalimu, kama mfano hiyo elimu ya dini, lakini sio haipelekee mtu ucha Mungu.
Sasa tusaidia na mfano
Kwa maana hajafuata kile alichokisoma, hajafanyia kazi kile alichokisoma, hajafikia.
lengo la kitu alichokisoma. Moja hilo. Alafu pili, Ibilisi. Umenipata ma? Ibilisi alikuwa ni msomi mkubwa sana. Elimu yake ikamsababisha amjue Allah kuliko maelezo.
Maelezo.
Akawa anaabudu sana. Umenipata ma?
Sasa.
Akapelekwa wapi? Aende aishi na nani? Na malaika. Umenipata? Kitu gani kilichotokeza?
Kibri kafanya.
Kiburi katokeza, elimu yake ikawa imeporomoka. Kateremshwa, akatupiliwa mbali. Kasoma.
Lakini hakunufaika nayo. Kwa hiyo elimu ya Ibilisi ya kumjua Allah sio nini? Sio ya kusifiwa, sababu haikumsaidia kuepukana na nini? Na shari za kesho kiyamani. Yeye amezianza tayari, kishazianza hapa hapa duniani. Tayari jamani. Andika pointi.
Mwalimu, kidogo hii point naona mimi kama imenikalia kinyume. Unajua tunaposema isiyompelekea kuwa mcha Mungu, hii elimu ya Ibilisi ilimpelekea kuwa mcha Mungu, lakini yeye mwenyewe pengine ile nafsi yake tu au
Hiyo ndio iliyomfanya kuwa mcha Mungu, lakini hakudumu.
sio mcha Mungu katika ule ucha Mungu
Elimu yake haikumnufaisha. Sababu lau kweli ilikuwa yani, aha, kuna kaida moja inayosema kwamba al-ibratu fil khawatim, ili tujue kwamba fulani kafaidika, tumuone amefika mwisho wa nini, wa faida yenyewe, ndio tumuone kafaidika.
yenyewe
Tukimwona kwa juu juu hivi, yawezekana tukamtafsiri ndivyo sivyo.
sivyo.
Sasa si anayo elimu, ingekuwa ni ya kusifiwa asifiwe nayo, hiyo elimu ingemzuia kufanya nini? Kutokuwa na nini?
Na kibri.
Na kiburi.
Kwa hiyo hapa haitakuwa tatizo lenyewe, haitakuwa dini yenyewe, hai elimu yenyewe, itakuwa yeye mwenyewe.
Ndio, si ndio tulivyosema kwamba hivi elimu inayo kwamba elimu inayosifiwa ni ile ya dini.
Nilifahamu vibaya kwanza mimi. Dini.
Hii ndio inaosifiwa kwa dalili tumeziona.
Tumeziona sasa.
Lakini sasa tukasema asije mtu kujidanganya. Tumeelewa? Akadai kwa kuwa yeye amesoma dini ndio kasifiwa na nani? Na Allah.
Sasa.
Tupo pamoja? Ndio tukasema hata kama ni elimu